Walimu wengi wa dini kitu wanachokuambia ni kitu wanachokuambia, tuendelee. Walimu wengi wa dini kitu wanachokuambia ni kwamba bwana Yesu ni mzuri sana, Yesu anapenda, Yesu anapenda na wapenda wakina nani? Hata unaposema kwamba Magufuli anapenda na wapenda wakina nani? Kwa vile Magufuli ni rais wa nchi nzima, anaipenda nchi nzima. Kuna watu ambao sawa anaipenda nchi nzima, lakini kuna watu ambao wanawapenda zaidi, labda watu wa kwao huko. Kama ilivyokuwa kwa Kikwete, alikuwa anawapenda watu wote Tanzania, lakini alikuwa anawapenda Wazaramo kuliko kila mtu, au wanaitwa Wakwere. Hata Mungu naye yupo hivyo, anawapenda watu wote, lakini anawapenda wana wa Israeli. Unaona? Ngoja tuende hapo. Kitabu cha Amos. Kitabu cha Amos 3:1 nakwambia, lisikilizeni neno hili alilolisema Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliwapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema ni nyinyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizo duniani. Kwa hiyo katika jamaa zote zilizo duniani Mungu aliwachagua wana wa Israeli kuwa watu wake special. Mungu aliwachagua wana wa Israeli kuwa watu ambao wanawathamini. Ndio maana akamtuma mwanawe wa pekee anaitwa Hamashiach Yahawashai kuja kufa msalabani kwa ajili yao ili kuwaokoa, kuwanunua au kununua ile furaha inayokuja. Kwa sababu wao ukisoma Biblia wana wa Israeli walitenda dhambi au waliasi. Kama kwa mfano, kwa sababu dhambi, kutenda dhambi ni uasi. Unapotenda dhambi unaasi, unaasi. Unapotenda dhambi unaasi sheria. Ndio maana ukienda kusoma Wagalatia 4 kuanzia 3, Biblia inakwambia kwamba Yesu alitumwa kuja kufa kwa waliokuwa chini ya sheria. Umeona? Kwa waliokuwa chini ya sheria. Hii ni Wagalatia 4 nakwambia hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Yahawa alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Unaposema mtu amezaliwa chini ya sheria kwenye Biblia inamaanisha ni kwamba tendo la ndoa lilitokea. Umezaliwa chini ya sheria kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya kuingiliana. Kwa hiyo Mariamu, unaona Mariamu sio bikira kama watu wanapozani au wanaposema. Kwa sababu ukisoma Biblia Mariamu tofauti na kumzaa Yesu alizaa tena ndugu zake Yesu kama watano. Kwa hiyo anafanya inakuwa familia ya watu 6. Na Yesu, kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kilichokuwa kinazaliwa kilikuwa ni kitakatifu. Lakini hiyo haitoi kwamba Mariamu na Yosefu walikutana kimwili. Ndio maana huko Biblia inakwambia, unaona, chini ya sheria kusudi wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Kwa hiyo Yesu alivaa mwili kama Israeli yoyote, kama mwana wa Israeli yoyote, ili katika huo udhaifu aweze kuishinda dhambi, ambapo wana wa Israeli walishindwa kuishinda dhambi kwa sababu ya miili yao dhaifu. Sio kwamba sheria ilikuwa ngumu, ni kwa sababu ya miili yao iliyokuwa dhaifu. Kwa hiyo ndio maana Yesu akabidi azaliwe kwa mwanamke na mwanaume kutoka katika ukoo wa Daudi, ili aje awakomboe wana wa Israeli, ili aje awakomboe waliokuwa chini ya sheria. Na ukienda kusoma kitabu cha Torati, waliopewa sheria ni wana wa Israeli, au waliohesabiwa ile haki kwa jinsi ya sheria, wakafanya kuwa taifa la watakatifu, wakafanya kuwa taifa la watu juu kuliko kila mtu, wakapewa ule ufalme, wakapewa ule ukuhani, na katika kwao akatokea kuhani mkuu ambaye ni Yahawa Mashiach. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Isaya 48, nakwambia sikilizeni haya enyi watu wa nyumba ya Yakobo mnaoitwa kwa jina la Israeli, mliotoka katika mji wa Yuda, mnaoapa kwa jina la Bwana na kumtaja Mungu wa Israeli, lakini si kwa kweli wala si kwa haki. Kwa hiyo ukisoma vitabu vya manabii, manabii mara nyingi walikuwa wanashughulika na nyumba ya Yakobo. Manabii mara nyingi walikuwa wanashughulika na wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndio wanabeba mwanga hapa duniani. Na kwa nini maovu yanaongezeka hapa duniani? Kwa sababu anayetawala sasa hivi ni muovu. Wana wa uasi au watoto wa Esau. Wana wa Israeli wamekuwa chini, wana wa uasi wamekuwa juu. Ndio maana kila kitu hapa duniani kimekuwa juu chini, miguu kichwa chini. Juu chini, kichwa chini, miguu juu. Kushoto kulia, kulia kushoto. Kila kitu hakieleweki. Kwa nini? Kwa sababu ya mwana wa uasi, kwa sababu ya wana wa uasi wanaotawala hii dunia. Tuendelee. Tunarudi kwenye kitabu cha Isaya, tunaendelea na Isaya huyu huyu. Isaya 48 anakuambia, lakini sikia sasa, ee Yakobo mtumishi wangu na Israeli niliyekuchagua. Hilo neno kuchagua linaenda kwenye neema. Unaona, kwa mfano labda kunapotokea njaa, tuseme hapa Mbeya, yakaja mahindi ambayo hayawatoshi watu wote wa Mbeya, serikali ikasema kwa muda huu tutawachagua watu milioni, labda tuseme milioni 3 watapokea hayo mahindi ya msaada. Nyie wengine mtasubiria mpaka mwaka kesho. Kwa hiyo wale waliochaguliwa milioni 3 si kwamba walikuwa wanastahili kuliko wengine, hiyo ni neema. Kwa hiyo ile neema inayoongelewa kwenye Agano la Kale, ile neema inamaanisha kuchaguliwa au election. Kuna kitu kinaitwa grace, election and faith. Unaona kwamba neema si kwa ajili ya kila mtu. Ili kitu kiitwe neema inamaanisha kwamba kimewaangukia watu wachache. Ili kitu kiitwe neema inamaanisha kwamba watu wachache ndio wamepokea hiyo nafasi ya kufanyika wana. Umeona? Ndio maana Biblia inakwambia hapa, lakini sikia sasa, ee Yakobo mtumishi wangu Israeli, niliyekuchagua, Bwana aliyekufanya na kukuumba. Anakwambia toka tumboni yeye atakaye kusaidia asema hivi, usiogope Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni. Yeshuruni ni jina jingine la Israeli, inamaanisha mzaliwa wa kwanza, niliyekuchagua, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yako utakaowazaa. Kwa hiyo huyu Yakobo ambaye alikuja kuwa taifa na vizazi vyake mpaka mwisho wa dahari, kwamba Mungu alikuwa na ahadi atasema kwamba atakuwa nao pamoja mpaka sasa hivi. Umeona? Anakwambia atamwaga maji juu yao, inamaanisha kwamba ni Roho Mtakatifu. Hiyo nayo ni point nyingine kwamba Roho Mtakatifu si kwa ajili ya kila mwenye mwili, ni kwa ajili ya kila mwenye mwili, lakini katika watu fulani. Ni sawa na mtu tena anapokuja hapa Mbeya anasema kwamba mvua itanyesha kwa kila mwenye mwili, lakini anaongelea wapi? Anaongelea Mbeya, sio Tanzania nzima. Kwa kila mwenye mwili sehemu gani? Kwa kila mwenye mwili miongoni mwa wana wa Israeli. Unaona? Kwa hiyo huyo ndo Mungu wa Israeli. Anakuambia kwamba atamchagua tena Israeli na atakuwa pamoja naye. Sio hivyo tu, lakini atamwaga maji yake kwa aliye na kiu. Na kwa sasa hivi watu wana kiu, wanatamani kuelewa mambo yanaendaje. Mfano ilipotokea hili janga la coronavirus, kila mtu alikuwa anauliza kwamba haya mambo yanaendaje, au hii mambo inaendaje. Unaona? Kwa hiyo tuendelee.
Hii ni kitabu cha Zaburi ya 147 kuanzia mstari wa 18 anakwambia, hulituma neno lake na kuviyeyusha, huuvumisha upepo wake, maji yakatiririka. Humhubiri Yakobo neno lake. Hii inaenda kwa Roho Mtakatifu, kwamba yale maneno matakatifu yatakuwa na Yakobo, kwamba Mungu yeye akitaka kusema na ulimwengu anamtumia Yakobo. Ndio maana unaona manabii wote walikuwa ni wana wa Yakobo. Achana na hao manabii wengine kama TB Joshua, kila anachotabiri ni cha uongo. Na anatabiri sasa hivi nini? Kila kitu kipo kwenye Biblia kishatabiriwa mpaka mwisho, mpaka Yesu anakuja. Unaona? Wewe unachotakiwa kufanya ni kutafsiri ile tabiri ya kwenye Biblia. Hapo ndio Roho Mtakatifu anakuja sasa. Kujazwa na Roho Mtakatifu ni kuweza kutafsiri Biblia ipasavyo. Kwa sababu Biblia inakwambia kuna ubatizo mmoja. Ule ubatizo unaoongelewa pale sio kuzamishwa chini ya maji. Ule ubatizo unaoongelewa pale ni kubatizwa kwa neno, kwamba kuna uelewa mmoja wa neno. Hakuna tafsiri tano za Biblia, tafsiri ni moja. Unaona kwamba kumhubiri au kumbatiza Yakobo neno lake, hiyo inaenda ni kumfanya, unaona, kumfanya Yakobo kuelewa hii Biblia. Na ndio maana sisi tumekuja tukaelezea Biblia kama inavyotakiwa au kama inavyopaswa. Anakwambia na Israeli amri zake na hukumu zake hakulitendea taifa lolote mambo haya yote, wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya. Kwa hiyo inaongelea hawa mataifa mengine tofauti na Israeli, kwamba wao hukumu zake hawakuzijua. Unaona kwamba wao hukumu zake hawakuzijua. Hukumu za nani? Hukumu za Mungu. Na unapoongelea neno hukumu, ili pawepo na hukumu lazima pawepo na sheria. Kwa hiyo hiyo inamaanisha tu sheria zake hawakuzijua. Na ndio maana kule Biblia imekwambia kwamba Yesu alitumwa kuja kufa kwa waliokuwa chini ya sheria au chini ya hukumu, ili kuwakomboa wao, kwa sababu sheria ni laana. Unaona, unapokuwa chini ya sheria alafu na mwili wa dhambi, sheria inageuka inakuwa laana. Unaona? Ndio maana ukienda kusoma Yeremia 31:31, Mungu anaongelea kuhusiana na agano jipya. Yeremia 31:31 anakwambia, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Kwa hiyo na agano jipya ambalo Yesu alikuja kufanya, ambao kanisani wanakuambia ni kwa ajili ya Mungu na kila mtu, kwa sababu ile agano la kwanza wana wa Israeli walishindwa, kwa hiyo akawanyang'anya ile haki ya uzaliwa wa kwanza. Lakini Yeremia napo anakuambia tazama siku zinakuja, kimaanisha huo ni unabii ambao hujatimia, utatimia kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo agano jipya litafanyika ufalme wa sasa hivi hatuishi kwenye agano jipya, tupo kwenye mwanzo au maandalizi ya agano jipya. Kwa nini? Tukisoma hapa tutajua. Anakuambia siku zinakuja, sema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nataka uelewe pale, agano jipya tena litakuwa kati ya nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, ikimaanisha makabila 12 ya Israeli. Anakuambia si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku zile niliyowashika mkono ili kuwatoa katika nyumba ya Misri. Kwa hiyo hapa haongelei wana wa Israeli wa kiroho, anaongelea wana wa Israeli wale aliowatoa Misri. Unaona, aliowatoa nyumba ya Farao. Na hii Misri inaongelewa hapa si Misri ya kiroho. Hii Misri inaongelewa hapa ni nyumba ya Farao, kama Misri utumwani. Anakwambia ambalo agano langu lile walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Kwa hiyo hapa anaongelea taifa la watu. Anakwambia bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao. Kwa hiyo ili hili swala liwezekana, inatakiwa Mungu afanye mpango wa kumleta mwanawe wa pekee ili aishinde dhambi katika mwili dhaifu kama waliokuwa nayo wana wa Israeli. Ndio maana Yesu Masihi alizaliwa kipindi wana wa Israeli wanatunza sheria, akaishinda dhambi akiwa chini ya sheria, ili awakomboe waliokuwa chini ya sheria ambao ni nyumba ya Israeli vile vile. Ambapo hapo sasa akafanya mpango wa kuleta agano jipya ambayo itakuwa ni kwenye ufalme wa mbinguni.
Sio sheria tena za kusomewa, zitakuwa ni sheria zitakazoandikwa kwenye miili mipya watakaopewa wana wa Israeli. Na ile miili mipya ambayo watapewa wana wa Israeli ambao hawatakuwa wanakufa, hawatakuwa wanazeeka na vitu kama hivyo. Sababu miili mipya, au tunapoongelea miili mipya tunaongelea ni miili ambayo inakuwa na sheria ndani, kwa sababu kinachokufanya ufe ni dhambi. Kwa hiyo miili ikiwa na sheria ndani ni kama vile kompyuta, utajifunza kutokufanya dhambi automatically. Ndio maana wana wa Israeli wataweza kuishi milele wakiwa hapa hapa duniani, wakiwatawala mataifa mengine. Hiyo ni neema ambayo Mungu amewapa wana wa Israeli tu. Hilo swala la kufa kwa mataifa mengine hilo halijaondolewa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja alilipa ile penalty ya kifo. Ndio maana aliangikwa msalabani, alilipa ile penalty ya kifo. Ndio maana ndugu zake ambao ni wana wa Israeli hawataweza kuishi tena umauti, hawataweza tena kupitia hiyo kitu ambayo Yesu alipitia. Ndio maana Yesu alipokuwa anataka kukata roho akasema imekwisha, ikimaanisha sasa wana wa Israeli wanaweza wakaufikia ufalme wa mbinguni pasipo mambo kama waliokuwa wanafanya kwenye Agano la Kale. Anakwambia hakulitendea taifa lolote mambo hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya! Kwa hiyo mataifa mengine hawakuzijua hukumu za Mungu. Na unapoongelea hukumu za Mungu unaongelea Biblia, au kwa Kiingereza tunasema the scriptures. Anakwambia bali agano hilo ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katikati ya mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu kwao na watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Kwa hiyo Mungu ataisamehe dhambi ya Israeli kwa ujumla. Yaani kwamba wokovu hauhusiani na mataifa yote, huo ni uongo. Na agano jipya sasa hivi hatuishi kwenye agano jipya, huo nao ni uongo mwingine. Watu wanajitungia tu mambo kwamba tupo kwenye, hakuna agano jipya, itakuwa ni kwenye ufalme wa mbinguni kati ya Mungu na nyumba ya Israeli tena. Na kitakachotendeka ni Mungu ataziandika sheria katika mioyo yao, hawatakuwa wanaweza kutenda dhambi. Wasipoweza kutenda dhambi hawataweza kufa, kwa sababu penalty ya dhambi ni mauti. Kwa nini watu wanakufa sasa hivi? Watu wanakufa kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo sheria ikiandikwa kwenye mwili wako inamaanisha hautafanya dhambi, kwamba mwili wako unakuwa conditioned kurespond against dhambi, kwamba mwili wako unakuwa umetengenezwa kwa namna ambayo huwezi kufanya dhambi. Unaona? Ndio maana wataweza kuishi milele. Anakwambia nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao, nayo nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka. Bwana asema hivi, awapaye watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana, na amri ya mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku, aichafuaye bahari hata mawingu yakavuma. Bwana wa majeshi ndiyo jina lake. Amri hivi zikiondoka zisiwe mbele yangu, asema Bwana, ndipo wazao wa Israeli nao wataacha kuwa taifa mbele yangu. Kwamba anakuambia kwamba hizi amri zote zikiondoka, wana wa Israeli wataacha kuwa taifa mbele yake. Amri anazoziongelea hapa ni nini? Ngoja tuone. Anakuambia amri hizi, Bwana asema hivi, kama mbingu zikiweza kupimwa na misingi ya dunia ikiweza kugunduliwa huko chini, ndipo wazao wa Israeli pia watawatupilia mbali kwa ajili ya hayo yote walioyatenda, asema Bwana.
Kwa hiyo Yeremia anakwambia kwamba kuna watu wanasema kwamba wana wa Israeli walifanya mambo mengi, ndio maana Mungu akawatupilia mbali. Lakini Mungu anakwambia ukiamka, ukiweza kuipima misingi ya dunia au misingi ya mbingu, ukaweza kuzijua mbingu zote wewe kama mwanadamu, ukiweza kufanya hivyo, ndipo Mungu atakapolitupilia taifa la Israeli mbali. Ndicho wanachokifanya wazungu au watoto wa Esau. Wazungu wanachokifanya kwenye hizi teknolojia zao si kwamba wewe uweze kuishi maisha mazuri. Wanachokifanya hivyo, wanataka waichukue ile haki uzaliwa wa kwanza kwa wana wa Israeli, kwa sababu wanachokiamini wao, baba yao Esau aliibiwa ule uzaliwa wa kwanza wa Israeli. Ndio maana wanafanya kazi usiku na mchana, walali, ili kuhakikisha kwamba ule uzaliwa wa kwanza unarudi kwao tena, ambacho hicho ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Kwa hiyo Mungu ni kama vile amewapa challenge watoto wa Esau, kwa sababu ndio wanaotawala wao sasa hivi hapa, kwamba nyinyi mkiweza kufanya 1 2 3, nitawafutilia wana wa Israeli kutoka mbele yangu, kwa sababu ile haki ya uzaliwa wa kwanza inakuja na ukuhani na ufalme na kumiliki mataifa na mbingu na nchi na chini ya ardhi. Hiyo ndiyo maana ya ufalme wa mbinguni. Inamaanisha lile neno mbingu linamaanisha dominion. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana 21 anakuambia, natazama nikaziona mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye utawala. Huu utawala utatoweka, utakuja utawala mwingine, utakuja dominion nyingine ambao watawala watakuwa ni wana wa Israeli chini ya Yesu na mfalme Daudi. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ezekiel ya 37, Biblia inakwambia mfalme Daudi atakuwa mfalme tena Israeli, chini ya juu yake atakuwepo Yesu ambaye anaitwa Yahawashai, juu yake atakuwepo Mungu na wana wa Israeli wote na mataifa mengine. Kwa hiyo tukiongelea haya mambo, watu wanajiuliza mataifa mengine watakuwa nafasi yao itakuwa wapi? Mataifa wengine watakuwa chini ya wana wa Israeli, watakuwa wanatawaliwa kama vile Esau anavyotawala sasa hivi kutoka Marekani. Mataifa mengine wako wapi? Wako chini yake. Ndio itakao kuwa kwenye ufalme wa mbinguni. Tofauti itakuwa tu wana wa Israeli watakuwa hawafi, mataifa mengine wote watakuwa wanakufa.